Babu amesema anatoka Embakasi East, anasema anaenda governor. Hiyo ni kiti ambayo iko na mtu wetu. Wewe pia tena umedeclare juzi jana ya kwamba unaenda wapi? Senate, na Babu anaenda governor. Saa hii tuko na kiti ya TJ Kajwang' na tuko ya Oluoch. Chances pia Oluoch na TJ Kajwang' kuchorewa ni rahisi. Kwa sababu kitu moja hawa watu mshafanya ambayo mko mnaona, na nalaumu party leader wangu, mistake ambayo ulisema ya kwamba nyinyi mupewe tu kitu yote ambayo mtataka, mtapewa, mtachukua. Hii ndio mistake ambayo sasa mtakuja kuona effect yake na blunder yake katika ground. Si mnakula pesa mnaimba huko juu, mtapata mambo zitaribika na mtalia baadaye na mtalia late. Jalango, mali Raila Odinga yuko, mali amelala, hawezi furahia na hiyo movie yako. Vijana ni wengi sana ambao wangeenda Senate. Na juu ndugu yetu Babu ametangaza, alikuwa ametangaza kutoka zamani nenda governor, isikuwe ya kwamba mnaenda kumfight huko mbele, especially ambayo wewe unatoka ODM, yeye anatoka ODM. Afadhali angepigana na mtu mwingine ambaye kwa chama kingine, lakini isikuwe ya kwamba wewe ambao unatoka Gem Siaya County, Babu anatoka sijui ni wapi huko God sijui wapi, Siaya County, umewekwa upigane na ndugu yako. Aungekubali hiyo move. Ungebaki kama ni Babu kupigana na mtu, apigane na mtu kutoka kwa chama kingine, asipigane na mtu kutoka kaunti moja kwa tribe moja kukuja kutafutana naye, kwa sababu the moment ukishasema ya kwamba nenda Senate, hiyo ni kuzuia, si Saka, si Sifuna, hiyo ni kuzuia Babu ambition yake na dream yake, ambayo mimi upande yangu tunaweza kosa kuagree na Babu, naweza kosa kusikizana na Babu, lakini tusifanye zile vitu zimekuanga na kina Oyugi PC, wakina Dalmas Otieno, akina Tom Mboya, wakina huko, tusiende na hiyo njia ya kwamba Mjaluo alikuwa anawekwa apigane na Mjaluo mwenzake. Tunaweza pigana politically na mdomo, lakini sifike ya kwamba unataka ku make sure ya kwamba mtu umewekwa ili au nini hapo. Wewe uoni, si tulikuwa na Bolo, na Bolo alikuwa mtu wa UDA, si mungewacha tena yeye face mtu mwingine huko, unaona? Lakini mimi Jalango aungekubali, kwa sababu Babu akitoka Embakasi East, wewe utoke Lang'ata, hiyo ni viti mbili itakuwa imeenda, unaona? Then TJ Kajwang' na Oluoch pia wachorewe. Tayari nani ashaenda Wanyonyi, hatujui nani atachukua Westland. Amuoni mistake hapo? Hata hii party yetu ODM amuoni hapo? Amuoni? Na mimi nataka kuambia dada yangu Winnie Odinga, Winnie, usikae kwa nyumba. Baba yako alitoka na akatafuta kiti ya Lang'ata kama MP, then baadaye akakuja hapo ndio Wajaluo kamunini na akakuja kumfuata. Usilale na usikae kwa nyumba, dada yangu, toka nje, mambo inaenda kuharibika zaidi. Kiongozi wetu, party leader yetu alishatangaza ya kwamba sisi tupewe tu kitu yoyote. Inamaanisha mpaka hizi maviti zetu za hapa chini zitaenda. Hata MCAs msipochunga muta lose. Kama mtajipanga, ujue Oluoch kama itachukuliwa na Odalo, itaenda na mtu mwingine. Mtawekwa mpigane, mpigane, mchukiane, then iende. TJ Kajwang' pia atawekewa mtu wapigane, wapigane, iende. So mimi naomba, then mkitoka hapa Nairobi, mnaenda ushago. Ushago pia mzurumbuane, upate watu wengine ndio wataingia. So mimi naambia watu wetu, fungueni macho. Baba Raila Odinga aliniambia vile viti Nairobi walichukua wakianza na Gumo. Walichukua viti mbili then wakajipanga. Ndio leo ikuwe baba amecontrol politics ya Nairobi mpaka akaenda kwa kaburi. Lakini vile naona Luo wanaenda kukua wasumbini ama watumwa hapa Nairobi. Vile naona vile mambo inaenda na mnapiga makofi, pesa imewekwa, mnakula tu, mnakula kama nguruwe, mubebi macho juu. Please, Gladys Wanga, oh, Gladys Wanga, group ya kina Opiyo Wandayi nani, please angalieni juu, muangalie juu, muangalie hii Nairobi ndio inakuanga heartbeat ya politics ya nchi. The moment imeenda ni hivyo. So mimi nawaambia muangalie, lakini Jalango, decision yako consider kabla umake, or else unaenda kufanya kitu hutasahaulika na hautaniniwa, hautasamehewa miaka yako yote, political yako, hata ukipata pesa inakaa aje, hautawahi samehewa. Please, watu wetu, Tuchungeni zile vitu tuko nayo kabla tuende kwa zingine. Na kama muoni mko wewe, mtajua mjui. Mtajua mjui. Mimi naomba tu, mimi sina viti, mimi si MCA, mimi si MP, mimi si senator, na sijui kama nitapata kwa sababu mimi kitu bado sina pesa. Saa zingine Mwenyezi Mungu ndiye anisaidie nipate pesa. Please angalieni mbele. Hii kitu na trend ya kwamba unaenda Senate, inataka kuachia Abbas. Abbas ni anataka kuchukua nini? Na Wajaluo wetu wa Lang'ata pia muangalie mbele. Msikule tu pesa eti mnaangalia pesa. Angalieni beyond hiyo pesa. Angalieni beyond hiyo pesa. Wajaluo na Waluhya na Kisii wale wako Lang'ata, muangalie beyond hiyo pesa. Hiyo pesa mnaona mnataka kuwekwa nayo, mtakuja ku regret na mtakuja kulia. Mtakuja ku regret na
Wa Kenya, this clip is very very important. Share, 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 ifike everywhere in the country. Naanza hivi. William Ruto amesoma hao watu wote wa ODM akawajua. Yule mtu peke yake Ruto alishindwa kusoma ni mtu anaitwa the late Honorable Raila Amolo Odinga. Ruto akajua kwa hii timu watu wenye wanaweza karibia Raila ni Sifuna, ni Babu Owino, ni James Orengo, ni Anyang' Nyong'o. He decided to distance them wakati Raila Odinga ameenda, wakati baba amesafirishwa. So aka distance these guys I've mentioned. Why? Because they're intelligent, they are lawyers and they understand politics. Wangesumbua Ruto kwa akili. Nyinyi watu wa ODM wenye mnajifanya sana mko kwa broad-based government. What took you to this broad-based government according to Ruto? If Raila Odinga was alive today, angewaambia ni zile 10 point agenda. Ile mambo ya mauaji, extrajudicial killings, ile mambo ya abductions, ile mambo ya machama zisingiliwe. List them mpaka 10. That is, hiyo ndio ilizaa mambo ya broad-based government. So mumesahau why you are in that broad-based government. Ruto amewa introduce to another new chapter, ndio msahau mambo ya 10 point agenda, because the 10 point agenda in the broad-based government, the custodian of those 10 point agenda was Edwin Sifuna as a lawyer, as a secretary general, na ni mundani wa Raila. Sasa Ruto amewapanga, mnatoa Catherine Omanyo wapi? Anakuja kufanya nini? Kazi yake ni gani? Mumesaliti Raila, mumesaliti baba. Ile kitu ilikuwa na bind Ruto na Raila in the name of broad-based government is the 10 point agenda. The custodian alikuwa Sifuna. So Ruto embraced the people like Aladwa, Oburu Odinga, Junet Mohamed, Gladys Wanga. Hao watu hata unaangalia masomo yao iko level gani? Akatenga wale watu wa kisheria. Sasa mumesaliti baba sababu za tumbo zenyu. Wananchi wa ODM wenye mnanisikiza hapa leo hii usiku wa leo, kama Enruche, simama na nyinyi mkienda kwa direction ya Ruto ya hao matumbocrats, mjue nyinyi wenyewe mmemsaliti baba. That's why Edwin Sifuna alisema atakufa lakini asimamishe chama cha baba. So wameona the only option because they are not going to implement the 10 point agenda. Baba amekufa akijua nimeacha Wakenya kwa the 10 point agenda ambapo zitawasaidia tukisonga mbele. Mumesaliti wanachungwa, mumesaliti wale mnajifanya kwenda kwa broad based government, mmesaliti. Ninaomba, I'm appealing to the country, more especially those in ODM fraternity supporters, don't board kwa mambo ya broad based government, sababu yule baba mlikuwa mnampenda aliongea mchana The 10 point agenda ndio zilizaa broad based government, wamesaliti zote. Ruto ako kwa bedroom yake sahii anacheka, anafurahi because he's not going to keep what brought the broad based government. Mimi ningekuwa nyinyi, munge maintain mkataba wa Raila mpaka 2027, Sifuna akiwa secretary general, amalize the 10 point agenda, ndio serikali ingine ikuje, ama mtengeneze mkataba mpya wa kufanya na kazi na Ruto. Sasa mumesaliti Raila, mumesaliti baba, baba mwenye alishikwa akakaa kwa jela kupigania the 10 point agenda. Baba alishikwa kwa jela, mamaka akaaga, akazikwa bila kumwona. Eti mnakuja recklessly to decide about ODM's future, kuzika chama na baba alizikwa. Nimewaambia, God of Sifuna will remain. God of Babu Owino will remain. God of Orengo will remain. Of Anyang' Nyong'o will remain. Hii biashara mmefanya hii, mtaona nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza sana kulia. Mliona Gachagua alikuwa impeached na nyinyi mko hapo mnaendelea kupiga makofi. You'll face it. Sisemi sababu kwa kufanya hivyo Ruto amebenefit. Amemjenga Sifuna because watu watarudi kwa Sifuna na Babu. Mtaona umati wa watu kwa vijana. Subiri the next episode, mtaipata hapo mbele.
Hotter than the West,